Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama mpaka sasa hivi. Hilo jambo kubwa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko safi, tuko salama. Mimi kama mimi Mwarabu mweusi nimetoka nyumbani, nimekuja uwanjani na kuja kupata matokeo, tokeo moja. Kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kutoa sare. Lakini leo hii mimi nimetoka nyumbani, nimeacha kazi zangu, nimeacha mambo yangu na kuja hapa uwanjani kwa Mkapa, toki mtu kwamba nimekuja kwamba kuja kuchukua pointi 3, magoli 4. Hii ndo mara Simba, unaona hawa watu wote hao wamekuja hapa, wanakuja uwanjani kuja kuangalia Simba ana vifuzu nusu fainali. Leo tunataka udi na uvumba. Tumeona mvua imenyesha kidogo. Huu ni msimu wa mvua, tusije kusema bana mbona mvua imenyesha, tumefanya nini? Huko hatutaki. Huu ni msimu wa mvua, mvua imenyesha, mvua imekata, muda sio mchache tunaingia uwanjani, tunaenda kupata ushindi wa goli 3, pointi 3, goli 4. Lakini naona kama
Wanasema kwamba hii inawapa nafuu Waarabu.
unasema
Hii inawapa nafuu Waarabu mvua.
no, hii hakuna eti kusema Waarabu hii ni nafuu yao, hiyo hakuna. Yaani leo Waarabu tuseme wameingia chuo cha kike, wameingia chuo cha kike leo, kwamba leo sisi tunawakanda. Unaona sisi tumetoka hapa tunakuja udi na uvumba kuja kuiangalia Simba Sports Club ana vifuzu kwenda nusu fainali, anaenda nusu final leo. Na tukishatoboa, wewe angalia, tumecheza robo fainali mpaka sasa hivi tushacheza robo fainali mara 8. Mara 8. Hii ya 8 ya sasa hivi tunaenda kuingia nusu fainali. Na tukiingia fainali, ujue tunarudi mpaka tukienda nusu fainali, tukienda nusu fainali, tukienda nusu fainali, nusu fainali, nusu fainali mpaka fainali. Ukiangalia timu bora Mashariki ya Kati ni Simba Sports Club. Simba Sports Club mpaka sasa hivi ameshacheza na Waarabu wanne. Waarabu wanne. Kashacheza na Waarabu wanne, wote tushakanda, na huyu tunakuja kummalizia leo. Huyu Mwarabu huyu tunakuja kummalizia huyu.
Dada, una nini cha kusema kuelekea mchezo?
Dada, sogea.
Yaani mimi kama mimi sina ya kusema zaidi ya kwamba naiamini timu yangu, naiamini Simba yangu, naamini tawa yangu.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Sema ubaya wanachezea 4 leo. Waarabu hatuogopi, hatuogopi dudu wala mende.
Naipenda Simba.
Kama alitumwa na Yanga wawape salamu kwamba leo wanakufa kizungu. Leo ni hawa hawa hawa
Anauliza maajabu yanatoka kwa mchezaji gani?
hawa hawa sana hawa.
Hiyo ndio hali ilivyo kwa Mkapa kwa wakati huu hapa, nao ni mashabiki wa Simba ambao wanazidi kuingia. Hali ya ulinzi na usalama ni ya kuvutia zaidi kama unavyoona, mambo ni mazuri kabisa. Vibe ni la kuzidi, vibe ni la kutosha, na mashabiki ambao wamejitokeza mpaka sasa ni wengi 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 mno. Kama unavyoona hapo, unaweza kushuhudia mwenyewe kwamba mambo ni ya moto, mambo ni hatari zaidi. Na kwa upande mwingine kuna mashabiki ambao wanasubiria kuingia uwanjani na biashara mbalimbali pia zinaendelea eneo la tukio. Vibe ni nyingi, inaonekana leo kwa namna yoyote ile ALMASRY anaenda kuanguka vibaya mno. Simba anatakiwa kuondoka na ushindi usiopungua magoli 3 kwa siku ya leo ili aweze kufuzu kwenda nusu finali.